As and when you get them. Now, to the coastal region where Kenyan fishermen operating in Lunga Lunga, Taita Taveta, are this morning holding demos to protest alleged harassment by security officials. Our coast-based reporter Tobias Chenji now joins us for details of what's happening on the ground. Tobias Chenji, good morning. What do you have for us?
A very good morning, Brenda. As you said, you remember that apart from tourism, the other largest backbone in the economy of the coast region, of course, it's fishing. We are here at Vanga, that's in the Lunga Lunga constituency, where fishermen are demonstrating concerning the directive that was given by the government through the Department of Fisheries about their fishing, because they were told that they have to fish 5 nautical miles inside the waters, and at the same time they're supposed to fish between 6 a.m. and 6 p.m. There's no fishing overnight. And remember, Brenda, is that Vanga is the largest fishing site and also a supplier of fish in the entire of coast region. So most of them are saying that they're counting major losses because like 2 weeks since this directive was given, their boats are still stuck there, and most of them are artisanal fishermen or small-scale fishermen. So they can't afford these big boats that should go beyond 5 nautical miles. But just get from the horse's mouth, I have several of the fishermen here who are going to tell us about their woes before they present their petition to the Lunga Lunga Deputy Commissioner. Karibu katika mahojiano yetu moja kwa moja katika KTN News. Tuanze na majina yako na utuelezee tetesi zenu ni zipi?
Asante. Majina ni Harith Mohamed. Mimi ni mkazi wa Vanga na ni mvuvi. Pia nimechaguliwa kiongozi ambaye naweza kuwaongoza wavuvi katika masuala haya tata ambayo yamejitokeza katika kijiji chetu cha Vanga. Sisi tumepewa notice ama ilani na idara ya uvuvi ambayo iko katika sheria ya Fisheries Management and Development Act 2016 section 42 ambayo inasema tutumie size ya mesh ambayo ni 2 inches, hawataki undersize mesh, ambayo sasa sisi ukiangalia uvuvi wetu ni ringnet na chachacha ambayo ndio uvuvi mkubwa katika eneo letu na ndio unatuletea pato. Kingine ni kwamba tumeambiwa tuvue zaidi ya maili 5 ambayo tukiangalia sisi ni wavuvi wadogo na vyombo vyetu haviwezi kuhimili dharubu za bahari kufikia katika maili hizo 5. Kingine ni kwamba tumezuiwa muda wa kuvua, tumepewa ni kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, wakati kwetu shughuli inafanyika masaa 24. Pia kingine ni kutokana na kwamba sisi kama wavuvi tumezuiwa pia bidhaa zetu saa hii ambazo ni anchovy ama madagaa kwamba hayasafirishwi. Shida hii ni kwamba imetukumba na hii sheria tunashangaa ni kwa nini inakuwa kwetu na wakati hii ni sheria Kenya nzima. Tunaona upande wa Kisumu wanavua madagaa na yanaletwa wakati sisi kwetu yanazuiwa. Kile tunaomba na tunasema sisi kwetu hatujaleta malalamiko kwamba uvuvi wa ringnet na chachacha umetuletea shida, bali haya yanaletwa kutoka upande mwingine. Tunashangaa kama wavuvi wadogo, tunasikia kuna miradi mikubwa ya serikali kuhusiana na blue economy, sijui Big Four agenda na KEMFSED ambayo yote yanaletwa kwetu, lakini sisi kama wavuvi wanyonge, nafasi yetu iko wapi katika serikali na idara ya uvuvi?
Shukrani kabisa. Tupate pia maoni kutoka kwa mwenzako. Tuanze na majina yako, ni wewe unazungumza. Majina yako alafu na tetesi zako.
Kwa majina mimi naitwa Abu Mohamed Hudi. Mimi ni mkazi wa Vanga. Sisi tuna kilio chetu kupitia serikali kuu kwamba tumeambiwa kwamba ringnet tunazovua nyavu zake ni ndogo. Lakini sisi uvuvi wa ringnet tumeanza tangu zamani sana na hatujawahi kusikia madhara yake wala athari yake uvuvi huu wa ringnet. Na uvuvi huu wa ringnet hukuza ajira kwa vijana takriban 40 mpaka 50 kwa chombo kimoja, na tuko na vyombo hapa takriban kama 10. Hiyo ni karibu almost 500 vijana ambao wanapata ajira. Na vile vile pia hukuza mapato kupitia BMU, na ndio maana ukaona hata serikali kuu imeleta mradi wa cold store na barafu ili kwa sababu ya kuhifadhi samaki wale ambao wanapatikana kupitia ringnet. Na vile vile pia ringnet Hukuza kina mama wale karanga karanga kuweza kupata samaki kwa wingi na kuweza kuondoa matatizo yao kama loans na mambo ya school fees na kadhalika.
Naam, shukrani. Labda pia tupate maoni ya mama wale ambao wanahusika na hii karanga karanga ambayo unahitaja. Tutaanza mama na majina yako na labda ni hasara zipi ambazo umepata tangu agizo hili litolewe.
Kwa majina ni Mama Sofia Mohamed Ali, mimi ni mkazi wa Vanga na ni memba wa BMU na ni mchemshaji wa madagaa. Kwa kweli athari iliyotupata sasa hivi sisi hapa tumekwama, hapa tulipo tumemaka. Watoto tunasomesha kwa ajili ya biashara hii ya madagaa. Saa hii yaambiwa nyavu za ringnet zisivue. Je, sisi tutafanya nini? Hivi tukisema tukiangalia mambo ya usafiri, magari huko yanashikwa kwamba yasipakie mizigo ya madagaa. Sisi kama kina mama tumenunua madagaa tunakaribia kama bamvua mbili ama tuseme kama miezi miwili ya nyuma, madagaa yapo ndani ya nyumba. Tutasafirisha na nini kama yamezuiwa? Na sisi ni kina mama ambao tuko tumejikamua vilivyo kwa kutetea wazee wetu, kuwasaidia kwa ajili ya biashara hii. Watoto wako mashuleni.
Shukrani, wito wako umefika. Kisha mwisho kabisa, kwa dakika moja tu, sababu hatuna muda, kwa dakika moja tu tuelezee labda kutoka hapa mnaenda sehemu gani na mkifika kwa kamishna labda ni malalamishi yapi ambayo mnapeleka. Usisome, tuelezee tu kwa dakika moja.
Mimi naitwa Ali Abdalla Mohamed, jina maarufu Ngoto. Mimi ni vice chairman wa BMU Vanga, na haya safari tunayokwenda tunakwenda mpaka kwa DC Lunga Lunga. Na malengo yetu ya kwenda kwa DC ni kwenda kumuelezea kilio chetu. DC tulimuita hapa, tukakaa naye kikao, tukazungumza naye na tukaelewana, na kwa muda ule ambao sisi alituzungumza na sisi, kusema kweli tulipata utulivu kwa baharini. Lakini kwa wiki mbili tatu hizi sasa mambo yameharibika tena, na yeye alituahidi atakuja, hakuja. Kwa hivyo tumeona sisi twende sisi kule ili tukazungumze naye tumueleze hiki kilio, kwa sababu matatizo yamezidi. Hapo BMU imeboreshwa sasa, kuna mitambo inawekwa mipya, cold storage zina, tutafanya hizo cold storage zitafanya kazi gani? Barafu itanunuliwa kina nani ikiwa watu ambao wanatumia vitu hivyo ni hawa wavuvi? Waende baharini walete samaki, cold storage zifanye kazi, barafu inunuliwe, BMU inuke, na kazi hizo itakuwa haziko. Kwa hivyo tunakwenda kumuomba Bwana DC hiki kipengele, sisi watu wa Vanga jimbo Jasini twasema hatwakitaka uvuvi, hatuupingi huo. Kwa hivyo ikiwa kuna sehemu nyingine wao hawataki waendelee, lakini sisi watu wa sehemu hii sisi tunaunga mkono uvuvi huu.
Shukran kabisa. Well, Brenda, those are sentiments from some of fishermen who are here at Vanga. Remember, Vanga is at the extreme end, bordering Tanzania. And concerning matter security, most of them have also been saying that they don't know who is in charge because at the same time they have been under Navy, the Coast Guard, Kenya Police, KMA, and so they've been demanding for many issues that the government should address. Back to in studio.
All right, thank you, Chanji, for that report. Now, away from the coastal region, let's get back to Nairobi County, where members of the National Assembly yesterday, that is on Tuesday,